Basi usihukumu usije ukahukumiwe. Ni maneno ya Yesu ambayo anaongea kwa kitabu cha Matayo 7 mstari wa kwanza ukishuka pale hata sura ya 3. Yesu anawaambia Wafarisayo, kwa nini unaona kibanzi ndani ya jicho ya ndugu yako kuliko kutoa boriti ambayo imekaa ndani ya jicho yako mwenyewe? Yesu alikusudia atufundishe hapa mambo mengi, ila moja ambayo Yesu alitaka ya kwamba atufunze, alipenda ya kwamba akwambie kwamba usitafute kuonako mwenzako makosa, kwani wewe pia uko na makosa. Mbele umuhukumu mwingine, mbele uone mwenzao kama kweli afae, ujitazame na weye, kwani hakuna mtu ambaye anakosa ako kakasoro. Kila mtu iko na udhaifu yake. Daudi anazini na mke wa Uria, anaua pia Uria kwa upanga, ila Mungu akatuma Natani aende akamuonye. Natani akamwambia hivi Daudi, palikuwa tajiri na maskini. Tajiri akachukua ng'ombe moja ambayo maskini alikuwa iko nayo, ijapokuwa kweli akose lolote. Akachukua hiyo ng'ombe yake moya akaichinja kwenye karamu yake. Wakati Natani anamwambia, e mfalme Daudi, unasema nini juu ya hao watu wawili? Daudi akasimama kwa hasira mkubwa, akahukumu huyo tajiri, akasema kama ina kweli anastahili ya kwamba afe, yule maskini atarudishiwa mara nne ile ambayo kweli ambayo aliyobebwa. Natani akamwambia, e mfalme, mbona sasa ni wewe ulikamata mke wa Uria na pia ukamuua Uria kwa upanga? Kama unajua kwamba na wewe pia uko na madhaifu, hapana kuona madhaifu ya wengine ukayaweke nje. Jua kuchukuliana, jua kujua kama Mungu anatuita ili kwamba tuweze kuweza kuongozana vizuri pia na tuweze kuvumiliana. Usihukumu mwenzako juu amefanya kosa, lakini umuombee kwa Mungu. Saa zingine kesho anaweza akabadilike kupitia maombi yako, pia na umshauri kwa upendo ili kwamba apate akabadilike. Mungu akubariki. Amen.